Nikukaribishe kwenye tafakuri ya Kesha la Asubuhi, ikiwa ni Mei 14 ya mwaka 2024. Somo la leo lina kichwa kinachosema utakatifu wa maisha. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu. Asante kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya kila kitu ambacho wewe unatufanyia. Tunahitaji Roho Mtakatifu aje kwetu kwa ajili ya kutufundisha sisi kile ambacho tunapaswa kujifunza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa 14. Maandiko yanasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Msikilizaji, hakuna mtu anayekiri utakatifu ni utakatifu kweli ambao wamesajiliwa kuwa watakatifu katika vitabu vya mbinguni, hata hawaujui ukweli huo, na ndio wa mwisho kujivunia wema wao wenyewe. Sio uthibitisho kamili kwamba mtu ni Mkristo kwa sababu anaonyesha msisimko wa kiroho chini ya hali zisizo za kawaida. Utakatifu si kunyakuliwa, ni kusalimisha mapenzi yote kwa Mungu, ni kuishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu, ni kufanya mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni, ni kumtumaini Mungu katika majaribu, gizani na katika nuru, ni kutembea kwa imani na si kwa kuona, ni kumtegemea Mungu kwa ujasiri usio na shaka na kutulia katika upendo wake. Hakuna anayeweza kuwa muweza, lakini wote wanaweza kujisafisha wenyewe kutokana na uchafu wa mwili na roho, wakikamilisha utakatifu katika kumcha Bwana. Mungu anataka kila nafsi kuwa safi na takatifu. Tunayo mielekeo ya urithi kufanya makosa. Hii ni sehemu ya nafsi ambayo hakuna mtu anayepaswa kuchukuliana nayo. Ni udhaifu wa mwanadamu kupenda ubinafsi kwa sababu ni hulka ya asili ya tabia. Lakini isipokuwa ubinafsi wote umeondolewa, isipokuwa nafsi imesulubishwa, kamwe hatuwezi kuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Katika ubinadamu kuna tabia ya kufikiria mashaka ambayo hufanywa kukua haraka na matukio mbalimbali. Kama tabia hii ikipendelewa, inaharibu tabia na kuangamiza nafsi. Mungu anataka ukamilifu wa maadili kwa wote wale ambao wamepewa nuru na nafasi. Wanapaswa kama mawakili wa Mungu kuinua ukamilifu na kamwe wasishushe kamwe kiwango cha haki ili kukubaliana na maenendo ya kurithi na ya kukuzwa ya kufanya makosa. Yesu Kristo alichukua juu yake mwenyewe asili yetu ya mwanadamu na aliishi maisha yetu ili kutuonyesha kwamba tunaweza kuwa kama yeye. Tunapaswa kuwa watakatifu kama vile Mungu alivyo mtakatifu. Na pale tunapotambua umuhimu kamili wa kauli hii na kuitoa mioyo yetu ili kufanya kazi ya Mungu, kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, tutakaribia kiwango kilichowekwa kwa kila mtu katika Kristo Yesu. Na kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Asante kwa kuchagua JHOPE Media na Mungu akubariki.